Do il benvenuto a voi e ai vostri familiari. Saluto le autorità qui presenti e ringrazio il prefetto Laura Lega per le sue parole. Questo incontro mi offre l'occasione di esprimere il mio apprezzamento per ciò che rappresentate, per quello che fate al servizio della collettività, sia nei servizi quotidiani sia nelle grandi emergenze.
Baba Mtakatifu Francisko Jumamosi tarehe 10 Desemba 2022 amekutana na kikosi cha zimamoto na uokoaji wa umma kitaifa nchini Italia wakiwa na familia zao na mamlaka ya nchi takribani watu 3,000 katika ukumbi wa Paulo wa Sita mjini Vatikani. Katika hotuba yake amewashukuru wote waliokuwapo ikiwa ni pamoja na Bi Laura Lega, mkuu wa kikosi cha zimamoto, uokoaji wa umma na idara ya ulinzi wa raia kwa hotuba yake kwa niaba ya wote. Katika mkutano huo amesema umempatia fursa ya kuelezea shukrani zake kwa kile wanachowakilisha na kile wanachofanya katika huduma ya pamoja, iwe huduma ya kila siku na hata katika dharura kubwa. Kati ya hizo, Papa amekumbuka hata ya hivi karibuni ya maporomoko ya kisiwa cha Ischia, lakini pia watu wanajua uingiliaji wao mwingi katika huduma za matetemeko ya ardhi. Papa amebainisha alivyoweza kujionea yeye mwenyewe wakati wa kutembelea baadhi ya maeneo nchini Italia na wema ambao walifanya kwa watu na urithi wa mazingira na historia za kisanii katika hali kama hizo. Kazi yao ya kimkakati na nguvu nyingine ni sura ya kuhakikisha hali ya usalama na utulivu wa maisha ya umma, na zaidi kama wanavyosema kwamba wakati wanapaswa kuwasaidia watu kuwaweka katika usalama, kuna mikasa na hatari. Kujitoa kwao kwa maana hiyo ya uharaka, shauku, uwezekano wa kujisadaka ni mambo yanayoeleweka na watu wanawapongeza, amesisitiza Baba Mtakatifu. Hata katika kesi nyingine na utume wao kuna hatari za maisha yao. Kwa maana hiyo, utume wao ni uchaguzi binafsi na wa utambuzi ambao unahalalisha uwajibikaji wa kulinda watu na jumuiya wakati wa kuhitaji. Katika mtazamio ya Kikristo, shughuli yao kwa namna ya pekee inajikita katika simulizi ya kiinjili kuhusu Msamaria aliyekuwa njiani na kukutana na mtu aliyeibiwa na kujeruhiwa, lakini kwa ukarimu alimkaribisha na akamfunga majeraha na kumpandisha juu ya mnyama wake na kumpeleka katika nyumba ya wageni atunzwe. Kifungu hicho Papa Francisko amesema ni kuelezea wazo mbadala wa kimya ambao tunapaswa kutimiza ili kujenga upya ulimwengu huu ambao unatia huruma. Mbele ya uchungu na majeraha mengi, njia moja ya kuondokana ni kuwa kama Msamaria mwema. Mtu huyo alionyesha upendo na uwezekano wa kumsaidia aliyekuwa njiani na uhitaji mkubwa sana. Na hii wakati wengine wengi kwa sababu ya kutojali au kwa ugumu wa mioyo yao wanageuza visogo vyao mbali. Msamaria mwema pia anatufundisha kwenda zaidi ya dharura na kutayarisha. Kwa maana nyingine tunaweza kusema masharti ya kurudi katika hali ya kawaida. Kiukweli, baada ya kutoa huduma ya kwanza, alimpeleka mtu huyo aliyejeruhiwa hotelini na kumkabidhi kwa mwenye hoteli ili apone. Muhusika mkuu wa mfano huu anatuonyesha huruma na upole wa Mungu. Anatuambia kuwa udugu ni jibu la kujenga jamii bora, kwa sababu mgeni ninayekutana naye akiwa amejeruhiwa njiani ni ndugu yangu. Na wao kama wazimamoto wanawakilisha mojawapo ya maneno mazuri zaidi ya utamaduni wa muda mrefu wa mshikamano wa watu wa Italia ambao una mizizi yake katika kujitolea kiinjili. Kwa njia hiyo, Papa amewaomba watunze na kuulinda urithi huo wa kimaadili na wa kiraia, na kwanza kabisa kuukuza katika maisha yao binafsi. Kwa hakika, taaluma yao ni mojawapo ya fani ambazo zina tabia ya utume kwa watu wakati wa shida, kuanza katika dharura ndogo hadi kufikia kubwa zinazoweza kutokea. Utume wa huduma kwa utu wa watu ambao kamwe haupaswi kuachwa wakati wa shida. Dhamira ya huduma kwa manufaa ya wote na ya jamii ambayo hasa wakati wa shida kama vile ambayo tunapitia inahitaji nguvu za akili timamu zinazotegemeka na zinazofanya kazi katika kujificha. Kwa hiyo amesema Noeli inakaribia, na hivyo ni sikukuu ambayo kwa kila hali inachukua thamani ambayo amewaomba kufanya: ukaribu, upendo, huruma, mshikamano, huduma na udugu. Na haya yote yalifunuliwa kwetu, hayakuandikwa katika kanuni ya kutunzwa, bali yameandikwa katika mwili wa mwana wa Adamu, Yesu. Hili ndilo jambo jipya la Kikristo ambalo halikomi kutushangaza. Mungu alikuja kutuokoa kwa kujifanya mtu mwenyewe kama sisi. Alifanya kile wanachofanya. Alikuja kusaidia katika hatari, kuokoa, na alifanya hivyo kwa njia nzito zaidi, akijua kwamba alipaswa kutoa maisha yake ili kuokoa wote. Yeye ni Msamaria mwema wa wanadamu. Maadhimisho haya makuu ya Kikristo yawe fursa kwa kila mtu kugundua na kujionea jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu na kila mwanadamu. Katika hayo, Papa Francisko amepyaisha tena shukurani kwa huduma yao ya thamani.
Asante sana Bikira Maria aliyekwenda kwa haraka kwa binamu yake Elizabeti kumsaidia, na wao pia daima wanakwenda kwa haraka wakati kuna dharura, na hivyo Bikira Maria awe ndiye mfano wao. Amewakabidhi kwa maombezi yake msimamizi wao Mtakatifu Barbara, amewabariki kwa moyo familia zao na wakati huo huo kuwaomba wasisahau kusali kwa ajili yake. Hata hivyo, kabla ya hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko, Bi Laura Lega alitoa hotuba yake kwa niaba ya wote kama fursa pekee na kumshukuru sana kukubali mkutano wao, kwamba wao wanawakilisha zaidi ya wanawake na wanaume 40,000 kwa ngazi ya makao makuu na maeneo mbalimbali, wa kudumu na wa kujitolea, ambao kila siku wako katika jitihada za kila mmoja katika sekta yake ya utaalamu, kwa roho ya timu na ushirikiano wa mikakati, kuingilia kati na malengo katika kuhakikisha huduma inafanyika kwa watu. Shughuli za huduma ya dharura ni nyingi na zenye tabia kwa ajili ya utaalamu wake, kwani si tu katika mapambano dhidi ya moto ambayo inaharibu vichaka na misitu kwa jitihada za kuzima kwa maji kupitia ndege maalumu, lakini shughuli zinazoendelea kila siku za kuzuia kwa kuchangia kueneza utamaduni wa usalama na utunzaji kwa lengo kuu msingi la kupunguza hatari za eneo la kitaifa.
Nitaimba nyimbo gani ndugu yangu, niimbe maneno gani we mwanadamu? Dalili zinaonyesha siku za mwisho na yaliyotabiriwa yanatimia. Tazama,